Naam, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea tena ikiwa ndugu zetu bado wanaendelea na amali tofauti tofauti ya kusafisha msikiti. Insha Allah tupata bahati ya kutaka kujuana na huyu ndugu yetu, atatuelezea majina. Naam, ndugu yangu, kwa majina labda.
Kwa jina la assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina langu naitwa Bakar Omar Karama.
Ndiyo bwana. Naam, labda wewe ni mkazi wa wapi, wakiti wapi labda?
Naketi hapa Tatugawe Kisauni.
Ndiyo. Na labda kilichokuleta hapa wapi mwanzo hapa tuko wapi hapa?
Hapa tuko msikitini, Masjid Barakat.
Msikiti. Lengo na shabaha kuja msikitini wakati huu ambaye bado temu ya swala ni maana sasa ni saa 1 takriban na dakika 40 na nyinyi sasa mko hapa msikitini. Labda je, mkuja kwa ajili kuwa mapema ili mpate safu za mapema ama mkuja kufuata shughuli gani sasa labda?
Tukuja safisha msikiti hapa kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo lengo la kuja msikitini ni kuja kusafisha msikiti siku ya Ijumaa ikiwa leo. Na siku za kawaida mbona hazisafishwi huwa?
Zasafishwa kwa sababu huwa tunasafisha sana nyumbani, kasema ache kila siku na tuje pia tusafishe msikitini.
Naam. Kwa sababu kuwa watu wengi hujihusisha na majumba yao wakasahau nyumba za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi mkasema hatukubali, wacha leo tukasafishe nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Msikitini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na vile vile watu, kwa nini tusema kwa siji sababu wa Ijumaa? Tukeni Ijumaa kuna fadhila chungu nzima. Ina maana nyinyi hamkujifunga na Ijumaa tu peke yake, siku nyingine pia wamefanya usafi.
Tunafanya usafi kila siku.
Ndio. Lakini siku ya Ijumaa kuna bora na bora zaidi.
Zaidi.
Kwa hivyo mkuja kwa sababu kutafuta ile bora zaidi inshallah. Na ndugu zangu, kama tulivyomsikia, kwa hivyo Muislamu ama muumini hatosheki na moja kwenye jambo zuri, kwenye amali ambayo kwamba ni za thawabu. Muumini usitosheki na jambo moja. Ndio ndugu zetu hawa vijana wetu wakasema wao watosheki mbali kila siku kufanya wenyewe kwa kutafuta kheri zao kwa Allah tabaraka wa taala, lakini hawakutosheka na zile siku nyingine. Wakasema na hii siku ya Ijumaa pia tutaitumia vile vile. Wakaja wenyewe mapema wakangojea watu watoke misikitini ili wasitatizane na watu, wapate nafasi nzuri ya kufanya kheri zao. Na vijana kama hawa wanapotoka misikitini hakuna hata anayejua endelea nini, lakini leo tumpenda lengo na shabaha kusajisha ndugu zetu wengine kuwa hizi kheri nazo wazikimbilie, kwa sababu muumini watakanao huwa washindane kwenye kheri, wala wasiusudiane wala wasichukiane. Tupende na tuzidi kushindana, ili tukipata kushindana kwenye kheri hili mtu atapata kufikiria nifanye lingine lipi. Leo nasafisha ndani ya msikiti, kesho kuna nje na kuna kwengine. Kwa hivyo lao ingekuwa lao twashindana kwenye kheri hizi, basi tungekuwa na maendeleo na kufanya makubwa na makubwa na kuzumbua mambo chungu nzima ambayo itakuwa yana mwelekeo mzuri kwenye dini yetu na manufaa makubwa makubwa. Inshallah ndugu yangu, asante sana, endelea na majukumu yako pamoja na wenzako.
Amen. Karibu na pia.
Akhir, shukran, barakallahu laka. Na tusikia ndugu zetu wakizungumza, wallahi nafurahi. Natamani Mungu lao tungeregeshwa ujana kama wao na sisi tukafanya kama hivi. Japokuwa pia hatujachelewa, maana Uislamu hauna ujana hauna uzee. Ikiwa wewe uko duniani una afya yako, una pumzi zako wavuta, hiyo una afya, una akili yako timamu, basi hujakosa la kufanya Muislamu. Ikiwa akili unayo, hata kama uko kitandani alimaututi, lakini akili unayo, hujakosa la kufanya. Mwenyezi Mungu atakuhesabu pale pale na kwa nia yako inshallah, kama Mtume alivyotuelezea kwa innamal a'malu binniyatihi wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakuhesabia kwa nia yako, hata wewe ambaye kwamba ndugu yangu uko kitandani, usikate tamaa, la taknatu min rahmatillah. Usikate tamaa ndugu yangu kwa kuwa uko kitandani useme mimi yangu ashakuishia. Ikiwa wavuta pumzi, una akili timamu yako haja kuishia, mtaje Mwenyezi Mungu, mdhukuru Mwenyezi Mungu hapo ulipo kitandani. Hapo ulipo kitandani ndugu yangu, umewekewa oksijeni, umewekewa nini, mtaje Mwenyezi Mungu, mdhukuru Mwenyezi Mungu kutafuta mwisho wako, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tusife, Allah asema musife ila mufe hali ya kuwa waumini. Kwa hivyo una nafasi ndugu yangu, swali kwa njia yoyote hapo ulipo kwenye hali mahututi, hata kama watoka mikojo, ikiwa mikojo yako ya ugonjwa, basi huna sababu ya kuswali, ya kuacha swala, ni lazima uswali. Mikojo wa kusudi ndio hutoweza kuswali kwa hali hiyo, lakini swali kwa njia yoyote, usiache ibada yako ndugu yangu. Wewe mama ambaye kwamba una damu ya maradhi pia hujaachwa nyuma, ni lazima uswali. Ikiwa unaingia siku ambayo kwamba za maradhi, basi hujaacha ibada, hufai kuacha ibada.
Mwanamke umeruhusiwa unapokuwa uko kwenye siku zako zile za kisheria peke yake. Inapokuwa inkuja kwa njia ya maradhi, basi pia hujaachwa nyuma, utajizuia kwa njia yoyote, utajistiri kwa njia yoyote ile, ili utekeleze ibada yako inshallah. Bilahi taufiki. Mambo kwa mingi, tuonesheni, tuelekezaneni ili nasi tufanye. Si yote tunaojua, elimu ni bahari, mwenzako akijua hili, wewe wajua hili. Kwa hivyo tusaidianeni, na katika kughafilika tutaghafilika, katika kusahau tusahau, katika kutokujua hatujui. Kwa hivyo tunapokosea pia tuelekezaneni kwa usawa. Inaweza kuwa tunazungumza maneno lakini yale maneno hatukutoa vizuri pia. Kwa hivyo sisi ni wanadamu, watu wenye kukosea na hatuko kamili isipokuwa alkamalu lillahi. Inshallah wabillahi tawfiki. Tutazidi Alamin Hajj Kiunga, mtaipata hii kwenye mtandao wetu Alamin Hajj Kiunga insha Allah. Kwenye YouTube utatuona huko insha Allah, na kwenye Facebook na kwingineko pia tutazidi kutuona insha Allah. Tuungeni mkono, like, share, subscribers zote fanyeni insha Allah. Na mazuri zaidi, mkiona kwa mmeweza kulipamba zaidi jambo, basi tumewapa ruksa muyapambe zaidi na zaidi insha Allah. Wabillahi tawfik. Insha Allah tuwe ni watu hutaka ya usawa kuandama, ndugu zangu.